Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Ya salam, ya salam, kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, popote pale ambapo utakuwa unatufuatilia muda na wakati kama huu, ni wakati adhimu ambao tunakutana katika kipindi cha Sauti Ladha Mwanana. Langu jina na ambaye nakuendeshea kipindi hiki naitwa Ridhwan Sharif, na kualika na nakukaribisha vyema kabisa tuwe sote ndani ya takriban dakika zisizopungua 60 kutokea hapa, kipindi ambacho kitakuwa kikujia kila siku ya Ijumaa baada tu ya salatu al-asr kwa saa za Afrika ya Mashariki, nikiwa naye Alhabib wa kumuita Umar Muhammad Suleiman kutokea Tomondo Msheleshelini. Alhabib, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, hawajambo, wazima.
Hawajambo? Ehe. Kina nani hao?
Hao ulioniuliza uliokusudia,
Hujui nilowakusudia.
basi hawajambo.
Kina nani?
Hao uliokusudia wote,
Sheikh Umar, mbona
hao uliokusudia hawajambo wote wale, unajua katika nafsi yako, usingeniuliza.
mimi nilokusudia ushawajua kina nani? Yawezekana katika wale nilowakusudia mimi yupo mmoja anaumwa, na inawezekana hasa ndo mahsusi nilomkusudia katika hii salamu.
Wote basi wazima, hawajambo, wote wazima, wote wazima, hawajambo, alhamdulillah.
Kwa hiyo hutaki kunifafanulia tu.
Hakuna mgonjwa mpaka muda huu, namshukuru Allah.
Mimi namuulizia yule mkubwa yule.
Hajambo, alhamdulillah.
Hajambo yule. Madhali yule hajambo, mimi nafsi yangu imeridhika. Bardi nafsi yangu.
Asante.
Moja kwa moja mtazamaji wetu, tunaanza kutazama katika tungo ambazo zimefika mezani siku ya leo. Sheikh Omar ananiambia yuko salaman bardan wa salaman ala Umar Muhammad Suleiman family inshallah. Tumtazame Abbas Omar Salum kutoka pale maeneo ya Chokocho Pemba. Yeye amekuja na jawabu kumjibu, bila shaka alikuwa anaitwa nani yule bidada? Nuru eh?
Sio Nuru.
Nani alikuwa anaitwa?
Ni mmoja kati ya Bisada ama Bihadia Omar Chande.
Itakuwa labda Sada, kwa sababu ila Hadia silikumbuki sana. Nakumbuka hili la Sada bila shaka, ambaye alikuja akauliza kati ya baba na mama nimpe nani pongezi juu ya chakula kitamu kilichopikwa na mama. Mama yeye bila shaka mtazamaji, kama hujakiona unaweza kufuatilia katika vipindi vyetu vilivyopita. Yeye bidada huyo alikuja akauliza yeye kwamba baba na mama nani anastahiki pongezi katika kile chakula kitamu ambacho mama yeye amekarangiza pale ndani pale jikoni, lakini baba yeye ndo amehakikisha kila kitu kinapatikana. Maana akatuambia huingia buchani leo nyama,
Maini
kesho maini. Mambo ya keroti na nini na nini yote anahakikisha yanapatikana, basmati ya nguvu na mambo ya madikodiko yote manake yanakuwa ya salam ya salam
basmati mpaka kapo linakuwa zito linashindwa kubebeka wakati mwingine.
bila shaka. Sasa je, muandazi au mpishi, nani ampe pongezi? Tukatazame majibu kutoka kwake, anaitwa Abbas Omar Salum.
Anza kwa baba pongezi, kwa mama kufuatia. Kula vitamu huwezi kama hajawaletea. Hufanya kila amuzi kapuni kuwajazia. Pongezi umpe baba ndiye anastahiki.
Zina mja pumzi mizigo kujibebea, katu haoni ajizi kusema kajichokea. Husaka hata kwa mbizi ndani muweze jilia. Pongezi umpe baba ndiye anastahiki. Kujilaza kuwezi sokoni hukimbilia, nyinyi wa kwake vipenzi njaa sije wakutia. Hufanya kila ujuzi dukani akapitia. Pongezi umpe baba ndiye anastahiki. Na viungo vya mchuzi sokoni huvifatia, kapumara huliwezi shehena iliyongia. Basmati kwa mapenzi nyumbani atuwekea. Pongezi umpe baba ndiye anastahiki. Mama fani huienzi mapishi kujipikia, waliompa wazazi na vionjo kuzidia. Walihatana mchuzi sahani huipambia. Pongezi umpe baba ndiye anastahiki. Mama huikuna nazi kisha kaichujia, hutuonesha kwa wazi hitimu amebobea. Tambua vyote hawezi pasi baba kumwekea. Pongezi umpe baba ndiye anastahiki. Buchani si kila mwezi nyama anatupatia, utumbo hadi kwa ndizi ukipita wanukia. Muulizeni mtunzi kama na waongopea. Pongezi umpe baba ndiye anastahiki. Baba yeye ana kazi, sote tunajionea. Kambi watoka enzi, tabu atazipitia. Kwenye kula na malazi, jukumu la mgojea. Pongezi umpe baba ndiye anastahiki. Majibu yasiporizi TV ni kurejea, na tena uweke wazi nipate kukusikia. Bado sijawa mjuzi wa fani sijabobea. Pongezi umpe baba ndiye anastahiki.
Pongezi umpe baba, ndiye anastahili. Ya salam, ya salam. Anaitwa Abbas Omar Salum kutoka pale maeneo ya Chokocho mkoani Kisiwani Pemba, anasema pongezi apewe baba, ndiyo anostahili. Bila shaka huyo Sheikh Omar haiwezekana akakusikia huyu. Unakumbuka majibu ulijibu nini we?
Nakumbuka.
Ushakumbuka?
Naam.
Na bila shaka inawezekana
Lakini ikawa sikutaka kujibu vizuri ukanikata njiani. Lakini yeye amefahamu.
nikakukata njiani. Ala.
Naam.
Kwa hiyo au ndo ulipotoka tena ukamwambia shekhe kaniandikie nijibie, manake au alikufahamu zaidi inaonekana.
Hata hapana, hapana. Mimi bwana, toka siku toa kipindi kile hatujaonana na hatujawasiliana.
Bwana.
Itakuwa yeye mwenyewe tukasikia kipindi basi.
Shukrani sana. Anaitwa Abasi huyo, anasema pongezi apewe baba kwa sababu yeye mambo mengi anapitia. Bila shaka shehena upakiwa katika kapu na mambo mfano wa hayo, akahakikisha nazi zinapatikana, madikodiko yote yanakuwa ya salamu ya salamu. Hakadha vile vile akaeleza humo ndani basi mambo yale ya nyama na kadhalika, miongoni mwa mambo ambayo, lakini sijasikia hapo kutaja kile kinachopendwa na vijana wengi wa Kizanzibari. Ushakijua chakula kinachopendwa na vijana wengi wa Kizanzibari?
Sikujua.
Na wewe pia mmoja wao. Ushakijua?
Sijakijua.
Sheikh Omar wewe. Ushakijua?
Waambie bwana wasikilizaji.
Mimi naongea na wewe kwanza.
Mimi sikijui, sikijui.
Ushakijua? Ukijui chakula gani unachokipenda Sheikh Omar?
Mimi napenda vyote.
Hata anayetaka kuletea zawadi basi akikualika basi akualike.
Mimi kila ambacho kinaliwa naona
Sheikh Omar usitake kumvuruga. Nimekuuliza swali, nijibu swali nilokuuliza.
ndio kila kinachopendwa kuliwa na wanadamu mimi nakula.
Si kweli, si kweli. Wewe ulipotaka kwamba mimi nikualike kwangu ukanambia chakula gani nikupikie, wataka niseme sasa hapa? Wakati wewe ilikuwa jambo jepesi tu, ungesema mwenyewe, yakawa yamekwisha mambo, yakawa ya salamu ya salamu.
Sema, sema nini? Mimi napenda vyakula vyote.
Si kweli maneno hayo.
Hasa kilichokuwa chakula ni kipi?
Unakipa chakula unachokipenda ndo na mimi nakitaka ukitaje hicho chakula unachokipenda ukitaje mwenyewe, sikutajie mie.
Basi mimi sikijui, mimi popote mimi napenda nakula.
Allahu Allahu akibaru.
Akibaru.
Ya salam ya salam. Sheikh Omar nao amekataa kutuwekea wazi, lakini wali haragwe bwana. Alhamdulillah, mashaallah, mambo yanakuwa ya salam ya salam. Muhammad Juma Teges mwite hivyo kutoka pale Msumbiji Zanzibar, yeye amekuja na jawabu, anasema nyumba haikai nyumba. Naona majawabu leo amefululiza Sheikh Omar.
Naam, yapo mengi.
Anamjibu nani huyo? Anamwambia nyumba haikai nyumba.
Sijamini Makame Faki.
Sijamini Makame Faki da mtu huyu kutoka pale Mboriborini.
Damtu. Naam. Alimwambiaje Tege?
Aliulizaje?
Nakuuliza wewe.
Na kuuliza wewe mimi. Mimi si ndo muulizaji siku zote.
Na mimi pia nina haki ya kukuuliza.
Akakupana ni haki hiyo. Katiba hiyo inayosema hivyo iko wapi? Katiba hiyo inayosema hivyo iko wapi?
Wakati tunashirikiana sote katika kazi hii, kwa hiyo wewe na mimi nikuulize,
Wakati gani katiba inayosema hivyo? Kifungu cha sheria kinachosema kwamba wewe una haki ya kuniuliza kiko wapi?
wewe kifungu chako namba ngapi?
Sasa tutakuwa tunabishana sasa.
Hatubishani.
Tumtazame Muhammad Juma Motegeze anasema anamjibu nyumba haikai nyumba. Anamjibu dada yake kumuita Damtu Makame Faki kutoka pale Mboriborini, ambaye bila shaka alikuja akauliza tatizo nini? Mbona watuchelewesha? Tuangalie ndani inshallah. Mimi najua bwana.
Unajua eh? Japo kuvunga vunga tu hivyo hivyo.
Mimi najua hasa.
Ulipangalo moyoni na Mungu hukupangia, ndoa ni langu dhumuni, mwaka juzi kuingia. Ila korona jueni, mipango ikapangua. Nyumba haikai nyumba, na kodi dada kikwazo. Damtu si ya kihuni ulioyaulizia, wataka ujue nini tegezi cha msumbua. Sasa kaa kwa makini, muhusika naongea. Nyumba haikai nyumba, na kodi dada kikwazo. Hamisi Jaha jueni, ekuja kutaka jua, rafiki yeni na nini, paka leo sijaoa. Nikatoa ya moyoni, wengi mukayasikia. Nyumba haikai nyumba, na kodi dada kikwazo. Leo mboriborini lile lile la rejea, Lipotoka likizoni, kazi kwangu kazia. Kilo ni kwamisha nini, sahibu atakajua. Nyumba haikai nyumba, na kodi dada kikwazo. Dasijani ko shidani, nikahinahitajia, ila kwa kwangu ayuni, pindi nitapomuoa. Sebu angie tabuni, furaha ikafifia. Nyumba haikai nyumba, na kodi dada kikwazo. Pale pangu kiwanjeni, njoni kunijengea chumba kimoja jueni, kuluni nitakuwa furahani, mumeshanisaidia. Nyumba haikai nyumba, na kodi dada kikwazo. Mahari jambo la thani, mwenyewe tajizingia. Wazazi wa duniani, mengine tasaidia. Zitatimu milioni watakazohitajia. Nyumba haikai nyumba, na kodi dada kikwazo. Wa vile nina imani hawawezi nisumbua, hata nimpende nani dini wataulizia. Na yake nasabu, kwani kwa kina watachungua. Nyumba haikai nyumba, na kodi dada kikwazo. Nimeshatongoa nini, shida nikinonitia, wewe utafanya nini kuweza nisaidia? Au lengo tivini, aibu kuja nitia.
Ya salam, ya salam. Nyumba haikai nyumba na kodi dada kikwazo.
Nyumba haikai nyumba, na kodi dada kikwazo.
Ya salam, ya salam. Anaitwa Muhammad Juma Abdullah Motegezi kutoka pale Nyerere Zinjibar, anasema nyumba haikai nyumba na kodi dada kikwazo. Kumbe mpaka amesijaa akenda huko eh? Kataka kujua nini tatizo akhui, washindwa
Kufunga ndoa.
wafunga ndoa bila shaka.
Hii ni njia tu ya kutaka kuchomoa njiani.
Maana hapa na mimi nilitaka nikuulize, lakini nikasema ngoja nisikuulize. Ni Waswahili kuna msemo mmoja wasema
Wasemaje?
mtukikumbuka nitakwambia. Tuendelee. Vipi?
Atafuta njia tu ya kuchomoa hapa.
Atafuta njia tu.
Ya kuchomoa tutege. Hana maneno mapya kabisa.
Bwana. Huyu ndio wake sahiba wake wa moyoni wa chanda na pete bila shaka. Kwa hiyo hayo da mtu umesikia. Ubeti 9 wasemaje Sheikh Omar hapo? Kuna jambo kidogo naona limenidasa kwa mbali hivi.
Nimeshatongoa nini, shida nikinonitia,
Ya salam.
Wewe utafanya nini kuweza nisaidia? Au lengo tivini, aibu kuja nitia.
Ya salam, ya salam.
Nyumba haikai nyumba na kodi dada kikwazo. Salam ya salam, anakwambia nyumba haikai nyumba na kodi dada kikwazo. E bwana we, huyu anaitwa Muhammad Suleiman Muhammad Juma Abdallah Motegez kutoka pale Nyerere. Anasema pale pale pangu kiwanjeni, njooni kunijengea chumba kimoja jueni, Ikuluni nitakuwa furahani, mumesha nisaidia. Nyumba haikai nyumba na kodi dada kikwazo. Kwani Sheikh Omar ndio ilivyokuwa hivi?
Vipi?
Hivi ndio ilivyokuwa hivi? Eh?
Vipi?
Sheikh Omar ndio ilivyokuwa hivi? Njoo nkunong'oneze ile. Wewe juzi ulikataa kunong'oneza? Ndio ilivyokuwa hivi? Eh? Eh?
Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivi hivi? Eh?
Ndio hivyo hivyo.
Si kweli Sheikh Omar. Mbona hatukusikia?
Usikie kutoka kwa nani sasa?
Kwani mimi nimekuuliza nini? Maana nimekunong'oneza ili mradi usikie mimi, tusikie mimi na wewe. Lakini sasa naona sasa hizi wataka sokonda tena. Eh?
Habari ndio hizo bwana.
Na wewe basi haya, na wewe ninong'oneze basi angalau nijue.
Mimi sijui kunong'oneza mtu bwana.
Ala. Bwana.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Naam.
Sheikh Omar, wapata dhambi wewe Kusema uongo.
Ya vipi? Ya vipi?
Ya salam, ya salam. Haya bwana, anaitwa Mohamed Juma Motegis kutoka pale Msumbiji, Zanzibar. Na mweka kando sasa, wacha nielekee kule Bujuu. Akijibiwa anaitwa jawabu la tatu hili la kwake Isa Ali Isa kutoka pale maeneo Bujuu, anasema kurukaruka garini, akimjibu ndugu yako dereva mashairi aliyesema kwamba hajui kosa lake hadi kushushwa garini. Bila shaka nafikiri ndivyo.
Ndio.
Haya, hebu tutazame ndani inshallah. Anaambiwa kurukaruka garini, sijui kumefanya nini. Tuangalie ndani, au unajua habari kidogo japo kwa mukhtasari kabla hatujaingia ndani?
Sijui.
Hujui? Alhamdulillah. Ya salam, ya salam.
Kurukaruka garini Haji ndo ulipofeli. Nimeshangazwa na swali Haji unasikitika, kuwa kichapo kikali garini kimekufika, mpaka yako nauli konda kagoma kukupa. Kurukaruka garini Haji ndo ulipofeli. Nyimbo darubini kali vizuri naikumbuka, ujumbe mzuri kweli afande Sele kaweka, lakini ulipofeli ni vile kurukaruka. Kurukaruka garini Haji ndo ulipofeli. Wenzako watoka mbali wamechoka na pirika, wanaziwahi famili waweze kupumzika. Wewe wajana kejeli garini kuserebuka, kurukaruka garini Haji ndo ulipofeli. Kwanza ungelikubali walipokuambia shuka, na umelipa nauli safari yako kufika. Hujalipia nauli cha disco kudemka, kurukaruka garini Haji ndo ulipofeli. Ukatae ukubali mwenyewe umetaka, kosa kubwa hasa hili wakazidi kasirika. Harufu mbaya ya mwili jasho lako linanuka, kurukaruka garini Haji ndo ulipofeli.
Sasa uko dhofu hali, nguo zimeshachanika, wamekuharibu mwili, madonda yamekutoka. Na abiria kwa hili, na nyie mmekurupuka. Kurukaruka garini, Haji ndo ulipofeli. Sheria ya serikali mapema imetamka, sheria siyo halali mkononi kuishika. Kifo kinge mkabili na nyinyi mngehusika.
Kuruka ruka garini, Haji ndiyo ulipofeli.
Kurukaruka garini, Haji ndo ulipofeli.
Ya salam, ya salam. Anaitwa Isa Ali Isa kutoka pale maeneo ya Bujuu, anasema kurukaruka garini, Haji ndo ulipofeli. Sheikh Omar, maana naona huyu bwana anichekesha kweli kweli, maanake hapo mwambia aanza kumwambia kwamba kurukaruka garini Haji we hapo ndo ulipofeli bila shaka, lakini akasemaje katika ubeti wa 6?
Naam.
Sasa uko dhofu hali, nguo zimeshachanika, wamekuharibu mwili, madonda yamekutoka.
Ya salam, ya salam.
Na abiria kwa hili, nanyi mmekurupuka.
Kurukaruka garini, Haji ndo ulipofeli.
Kurukaruka garini, Haji ndo ulipofeli.
Ya salam, ya salam. Anasema kurukaruka garini Ali Haji ndo ulipofeli. Kwa Sheikh Omar, abiria ndo alompiga, alipigwa na konda na dereva.
Kona na dereva.
Konda na dereva. Kwa hiyo huyu naye hapa ndo alipofeli naye au?
Huyu mjibuji wa hili swali.
Isa Haji Isa na ndo alipofeli hapo, manake kazungumza hapa akasema sheria ya serikali mapema imetamka sheria siyo halali mkononi kuishika, kifo kingemkabili na nyinyi mngehusika.
Kwa sababu
Kurukaruka garini, hapo ndo mlipofeli, hapo ndo ulipofeli Haji, Haji ndo ulipofeli. Kwa hiyo hakufeli hapo.
pengine kwa sababu abiria na konda wanachukua maamuzi ya kumpiga Haji, wao walikuwa wanaangalia tu, hawakwenda kumtetea.
Lakini Haji hakueleza. Sasa yeye hapa Sheikh Omar, lakini angesema abiria kwa nini hamkumtetea? Alichokisema yeye kwamba abiria ndo alompiga. Sasa hapa vitu viwili tofauti hapa, maanake hizi sheria tunazungumza Sheikh Omar. Maanake tukienda katika vyombo vya sheria wenyewe huko kesi dismiss hii. Maana juzi Sheikh Salum alikuwa anazungumza kwa darasa moja akasema moja katika marais ya hapa hapa Afrika Mashariki walikwenda huko, wakafika pahala herufi tu katika jina lake ilimfanya jamaa akashinda kesi.
Kosekana.
Kwamba bwana mimi naitwa Ridwan, nyie mkaniandika Ridhiwani. Kufika pale bwana, nani huyo anayeshtakiwa? Ridhiwani. Ridhiwani basi kamtafuteni Ridhiwani, mimi siye, mimi naitwa Ridwan, hakuna ai katika jina langu katikati, kuna ai moja tu katika jina langu, kule kuna ai tatu. Haya,
Kuona yeye Bwana Isa amefeli.
kafeli bwana. Ya salam, ya salam. Anaitwa Ali Samsoni kutoka pale Kidarajani, yeye amekuja na tungo yake, anasema amenihama kitanda, angalau sasa tupumue kusikiliza majibu. Tukamsikilize Ali Samsoni, yeye anasema amehamwa kitanda, sijui cha wagonjwa au cha kitanda cha nini?
Na nani?
Ha?
Amehama kitanda.
Kitanda cha nini?
Sijui cha nini.
Kashakufa.
Sijui kama amefariki.
Hujui. Kitanda cha wagonjwa,
Sijui kama ni cha kulalia nyumbani.
cha kulalia nyumbani, nalo muhama nani?
Sijui kabisa.
Yote hujui hayo. Ya salam, ya salam. Haya, tuangalie ndani inshallah.
Sauti yangu napaza kulisema hadharani, kunyamaza sitaweza, acha niseme jamani.
Ya salam. Sema baba.
Moyo lino niunguza na kuninyima amani, amenihama kitanda sababu pesa ya dira.
Kanuna anipuuza ndani hatusemeshani, chini sasa ajilaza kanihama kitandani, sababu sempa fedha ya dira la harusini, amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Wenzake walipendeza waliyavaa mwilini, madira sare wacheza, yeye kavaa gauni, ndilo lilomchukiza na kumuma rohoni, amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Baada ya kumaliza harusi ndo tafarani, na shida ilipoanza aliporudi nyumbani, vituko akavianza kunikomesha nadhani, amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Mara leo kaongeza chumvi nyingi mchuzini, mara amewaunguza samaki kikangoni, yani imekuwa adhara haya ndoa sioni, amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Vitimbi akaongeza hivi na vile, lakini mimi linoniumiza na kunitia huzuni ni hili chini kulaza mwili wake sakafuni, sababu pesa ya dira. Kitanda amenihama, kila nikibembeleza kumuomba maihani, tukae katika meza tutafute sulushani, hili swala kumaliza irudi ndani amani, kitanda amenihama sababu pesa ya dira. Bibi kimya hunyamaza huchuna siamini, kama ndo yeye Aziza nyonga mkaliaini, ndiye anonichagiza kwa dira la harusini, amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Mwisho beti na maliza, msada kukuombeni, kina mama kina faza, naomba nishaurini, hili swala kumaliza nifanye nini semeni, amenihama kitanda sababu pesa ya dira.
Sababu pesa ya dira. Ya salam, ya salam, anasema amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Eti Sheikh Omar,
Naam.
Sababu si pesa ya dira bwana.
Sababu si pesa ya dira. Ala. Sheikh Omar nimemuuliza hapa bwana, wewe vipi? Lakini akaniambia sababu si pesa ya dira. Kwa hiyo ya salam, ya salam. Atuambia sauti yangu na paza kulisema hadharani, kunyamaza sitoweza. Ya salam, ya salam. Acha niseme jamani, moyo liloniunguza na kuninyima amani, amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Sheikh Omar ubeti wa 4 anatuambia vipi hapo?
Baada ya kumaliza harusi ndo tafarani, na shida ilipoanza aliporudi nyumbani.
Ya salam, ya salam.
Vituko akavianza kunikomesha nadhani.
Amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Ya salam, ya salam. Ilikuwaje harusini kwani? Ubeti wa tatu akasema hapa,
wenzake walipendeza waliyavaa mwilini, Madira sare wacheza yeye kavaa gauni, ndilo lilomchukiza na kumuuma rohoni.
Ya salam.
Amenihama kitanda
Sababu pesa ya dira. Ya salam, ya salam. Ali Samsoni kutoka pale maeneo ya Kidarajani. Lakini Sheikh Omar, yakitokea kama haya sinabidi kuna unabembeleza kidogo.
Naye alibembeleza
Ubeti wa 7 hapo anasemaje kwani?
Kila nikibembeleza kumuomba maihani, Tukae katika meza tutafute sulushani, hili swala kumaliza irudi ndani amani.
Ya salam. Ya salam, ya salam. Amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Ya salam, ya salam. Huyu bwana kahamwa kitanda yeye sababu pesa ya dira. Lakini si sababu kumbe.
sababu hiyo, Kuna sababu.
Sababu azijua Sheikh Omar.
Sababu ipo Ali Samsoni.
Bwana.
Naam,
lakini kwani tatizo liko wapi akimwacha akalala zake chini? Tatizo liko wapi kwani?
Yalale juu.
Yalale kitandani, bibi alale chini.
Vitimbi akaongeza hivi na vile, lakini mimi linoniumiza na kunitia huzuni Ni hili chini kulaza mwili wake sakafuni.
Ya salam. Lipi sasa litakuwa? Ya salam, ya salam.
Amenihama
kitanda sababu pesa ya dira. Ya salam, ya salam. Kumbe bwana yeye anasema kwamba anahofia ule mwili wa Mami Sheghele tena kulazwa chini na nini, haujazoea bila shaka. Yeye ndo ana kinachomuumiza tu hicho.
Sasa ikiwa amekihama kitanda, basi mimi nimwambia Ali Samsoni atafute mwingine atakayeweza kulala naye kitandani.
Atakayeweza kulala naye kitandani.
Yule analala pale pale chini, simu mle ndani anatoka. Basi.
Sasa lakini Huyu dira tu hivyo Sheikh Omar hilo.
nini? Si dira mimi nakwambia.
Haya nini?
Atakuja mwenyewe, atakuja sema.
Haya nini?
Atakuja sema mwenyewe.
Haya nini? Kama si dira.
Sio pesa dira.
Kasema hapo ubeti wa tatu.
Kasema tu.
Wenzake walipendeza, waliyavaa mwilini, madira sare wacheza yake, yeye kavaa gauni, ndilo lilomchukiza na kumuuma rohoni. Amemuhama kitanda sababu pesa ya dira. Sheikh Omar. Sheikh Omar hataki
kitanda siku hakukitamani tu. Bibie Hakukitamani.
itakuwa siku ya kukitamani. Sasa lakini subiri Sheikh Omar.
Harusini kachoka kule,
subiri Sheikh Omar. Ikiwa kitanda hakukitamani, ubeti wa 4 anatuambia vipi? Ubeti wa 5.
Baada ya kumaliza harusi ndo tafarani, na shida ilipoanza aliporudi nyumbani, Vituko akavianza kunikomesha nadhani,
Ya salam. Amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Ya salam, ya salam. Sheikh Omar, umesema sababu haikuwa hiyo, hakukitamani tu kitanda. Ubeti unaofuata akasema vipi? Kasharudi harusini hapa. Ehe, sikiliza mambo hayo.
Mara leo nkaongeza chumvi nyingi mchuzini, Mara amewaunguza samaki kikangoni, Yani imekuwa raha ya ndoa sioni.
Utavila we? Utastahamili we? Utaipata wapi Sheikh Omar? Amenihama kitanda sababu pesa ya dira.
Sasa subiri nikwambie, hivi vitimbi hivi, sawa eh? Ndio maana nikakwambia sio pesa ya dira, sawa eh? Sio pesa ya dira, iko jambo ambayo inamsumbua huyu mtoto, sawa eh? Kuongeza kwake chumvi nyingi mule kwenye mchuzi ndio raha yake yule.
Ala.
Samaki kuwaunguza ndio faida yake, ndio raha yake.
Kwa asikie raha.
Kule kuunguza na kuongeza chumvi.
Ya salam, ya salam.
Sasa ile chumvi ambayo imeongezwa mule Ali Samsoni kwake haiwezi, na wale samaki waliounguzwa kwake hawawezi, lakini huyu bibi kwake yeye ndo raha burudani.
Bwana we.
Naam.
Ya salam, ya salam.
Sio pesa ya dira bwana.
Lakini sasa kwa nini akasema pale katika ubeti wa tatu kutokea chini hayo maneno? Hebu nipe maana yake.
Maneno yapi?
Ubeti wa tatu kutoka chini.
Kila nikibembeleza kumuomba maihani, tukae katika meza tutafute sulushani, hili swala kumaliza irudi ndani amani.
Amenihama kitanda sababu pesa ya dira. Haya.
Sasa na hapa kila kibembeleza kumwomba maihani, sawa eh? Tukae katika meza.
Manake jua nini? Hicho chakula pia hawali pamoja hawa.
Nataka kukupa fatwa.
Twenzetu.
Papare hebu.
Twenzetu. Ahlul fatwa tunao leo hapa.
Kila kibembeleza Kumwomba maihani wake.
Taban. Ya salam.
Ali Samson huyo. Tukae katika meza tutafute sulushani. Hili swala kumaliza irudi ndani amani. Kwa wakati huu ambao anaongeza chumvi nyingi kwenye mchuzi na samaki kuunguza, amani kutokana na hiyo hali alionayo haiwezi kupatikana. Sasa Ali Samson hajui kinachoendelea kwa bibi, sababu ndio kwanza ni mtoto.
Sasa lakini Sheikh Omar katuambia katika ubeti wa pili pale kanuna tena mpuuza ndani hawasemeshani.
Bado ndio kwanza kinda, hajui mambo ya watu.
Chini sasa ajiladha kanihama kitandani.
Ndio wewe bwana Ridhwani kushafahamu, wewe unanisokota tu.
Lakini achilia mbali hapo Sheikh Omar, basi baada ya kurudi harusini aliponyimwa pesa ya dira ndio haya yamekuja, ina maana ametoka nayo harusini.
Haya mambo bwana yana wenyewe.
Ya salam, ya salam, mambo yana wenyewe na nasi tu ya watu waachie wenyewe. Hamisi Mingo kutoka pale maeneo ya Madrasa Tumwa na Paje, yeye amekuja anasema vitu vitamu.
Vitu vitamu.
Vitu vitamu ndio sababu za
Ali Samson kwake vichungu vinakuwa.
Kwa vitamu kwake vichungu. Lakini kule vile vichungu vya vitamu Bila shaka.
Naam.
Ya salam, ya salam. Tuangalie ndani inshallah.
Malenga na kuja humu shuleni mulopitia, mukasikiza walimu somo la biolojia. Ukila vitu adimu denda wapi latokea. Vitu vitamu kwa nini dende vya mto wa denda.
Haji Ndende kalamua, upenja kauchukua, mdomoni kutia, raha ikamkolea. Kifundo kukifikia, denda likajitokea. Vitu vitamu kwa nini ndende vya mtoa denda? Nilipita duarani, urojo wanapouza, kila mtu hamkani, viungo wanachapunza. Madenda tele kinywani, hadi linaniteleza. Vitu vitamu kwa nini vinanitoa madenda? Nilikula shoki shoki, nyama inayobanduka, wala haikuwa feki, maji tele limwagika. Sikuweza jimiliki, denda likanimwagika. Kwa nini vitu adimu wengi vyatutoa denda? Kula nyama ya mfupa kwa pole pole ng'ong'ona, usije kula kwa pupa, raha hutoiona. Bila hata kuogopa, tahisi usharoana. Raha ya vitu vitamu, mbona vya mtoa denda? Ni wapi vimejiunda kati ya hivi viwili? Utamu na hili denda vyaniumiza akili. Malenga nini wapenda, niambie kwa mithili. Kipi cha kutoa denda, cha kuburudisha mwili? Almahani niambie, ni kipi unachopenda? Ticha usinikimbie, kipi cha kutoa denda? Koba naomba nambie, usinicheke japunda. Raha ya vitu vitamu, mbona vyanitoa denda? Nilipokula banana, pukusa ili Burundi, ndizi iliyo mwanana, moyo kawa maridadi. Ghafla nikaliona denda lisilo na budi. Raha za vitu vitamu, mbona vyanitoa denda.
Raha za vitu vitamu mbona vyanitoa denda. Ya salam, ya salam, anakuambia raha ya vitu vitamu mbona vya mtoa denda. Ni wapi vimejiunda kati ya hivi viwili, utamu na hili denda, vyaniumiza akili. Malenga nini wapenda, niambie kwa nini?
Kwa mithili.
Kwa mithili kipi chakula kipi cha kutoa denda cha kuburudisha mwili? Sheikh Omar, hebu tuambie, tuanze na wewe.
Naam. Rudia swali.
Kipi cha kutoa denda cha kuburudisha mwili? Na akasema hapo kala shoki shoki, hakadha vile vile akakutajia tena akasema wewe kula nyama ya mfupa, tena wewe unakula taratibu, ngongona taratibu, lakini ikifika kuna wakati wajikuta tu denda tayari hilo limeshatoka. Hebu tuambie Sheikh Omar.
Kila kilichokuwa kitamu. Kila kilichokuwa kitamu
Kwako wewe kitamu nkipi?
ambacho kwa kweli ni kitamu na kwangu mimi ni kitamu hicho.
Haiwezekani, Mungu hakuumba hivyo.
Kaumba vipi?
Kaumba kila mmoja na ladha yake, na ndo ukakuta yaliyopita nyuma yeye chumvi nyingi aona kwake ni tamu.
Kila
Hakadha vile vile akasema tena kuunguza samaki kwake yeye burudani, lakini je, kwa Ali Samsoni ndivyo ilivyokuwa? Katu abadani bana, mambo hayendi hivyo. Sheikh Omar, hebu tuambie.
Kwangu mimi kila ambacho ni kitamu.
Sheikh Omar, mimi nataka unitajie kila kitamu ndo kipi?
Nikitaja kimoja vingine itakuwa sikuvitendea haki.
Mimi nataka unitajie kimoja tu katika hivyo vitamu, katika hivyo maana kitawakilisha wenziwe.
Habari nzito. Habari nzito.
Habari nzito.
Bila shaka.
Kwa hiyo huwezi kuzitaja hizo habari.
Siwezi kuzitaja.
Bwana we. Ya salam, ya salam.
Naam.
Ndo kasema kila mmoja ana lake. Kila mmoja ana lake. Anaitwa Hamisi Mingo, vitu vitamu yeye ameuliza. Wewe tuambie mtazamaji katika comment section hapo chini, wewe kitu gani kitamu ambacho bila shaka ukila manake unajisikia raha, cha kuburudisha mwili, na hakadha manake wapo wengine manake tunaopenda matunda bila shaka, kama vile matunda gani chakula ambayo tukitoka tukienda safari kule, safari zetu zile huwakosi manake matunda hayo.
Safari za wapi hizo?
Safari zile za kwenda zetu kule, kama tuenda zetu hivi, kama tuenda zetu hivi huku tushakwenda kwani?
Kama tunaweza huku,
Matunda gani ambayo wewe ulikuwa unakumbuka huyakosi?
Kule sio? Kule kuna madafu, kuna maembe, kuna miwa.
Mie binafsi, mie huko kwingine kote wewe endelea tu, lakini hapo mwanzo ulipopataja hapo paniburudisha mwili, paniburudisha kweli kweli.
Hapo maziwa vipi?
Maziwa. Sina umetaja katika, mimi nimetaja matunda hapa Sheikh Omar.
Maziwa si
Maziwa si tunda.
si tunda, lakini nakubali, lakini kati
Sheikh Omar, maziwa si tunda. Mimi hapa nimeanza kutaja matunda. Hapa nimeanza kutaja matunda. Kama umekubali tulia tuli, uburudike mwili.
hutaki nitaje sio? Hutaki nitaje sio?
Salim Makame Salim yeye anatokea maeneo ya Kiuyu Minungwini kule Kisiwani Pemba, yeye amekuja anauliza kahawa. Sheikh Omar, wanywa kahawa wewe?
Naam. Kahawa na kunywa.
Wanywa kahawa. Tuangalie ndani inshallah.
Ndugu ninawasalimu apendaye amkiwa, na jana kitu muhimu, kaeni kisawasawa, nambieni nifahamu sifa zote za kahawa. Wanaokunywa kahawa huinywa kwa sifa gani? Tangu nilipofahamu ni kinywaji cha sifiwa, watu huja kwa nidhamu kila penye mkahawa, hunywa wakitabasamu napoka hupewa. Wanaokunywa kahawa huinywa kwa sifa gani? Ni wazee wa makamu wanaopenda kahawa, kuikosa ni vigumu, huifanya kama dawa. Kwa vijana ni adimu, hunywa kwa kujihashua. Wanaokunywa kahawa huinywa kwa sifa gani? Bahati hii adhimu iliyopata kahawa, uchungu inapotimu muuzaji husifiwa, eti kahawa ni tamu huzidi kununuliwa. Wanaokunywa kahawa huinywa kwa sifa gani? Wakisifu kaumu huwa wananizingua, kahawa imelazimu cha sukari kutolewa. Wanaita takudumu jina linalotumiwa, wanaokunywa kahawa huinywa kwa sifa gani?
Kikombe chake dawamu ni kidogo kama chawa, kisha walikikasimu mpini hechetiliwa. Nazidi kutoka hamu nisa, nazidi kutoka hamu kisahani kutopewa. Wanaokunywa kahawa huinywa kwa sifa gani? Umoto wake ni sumu, ndivyo inavyotakiwa. Unywe pasi na awamu, kikombe cha subiriwa. Ukinywa huko timamu, ngozi itababuliwa. Wanaokunywa kahawa huinywa kwa sifa gani? Tamati nina hitimu kwa kahawa nachukiwa, tena nawapa jukumu huko ilikozuliwa. Ingeanzwa humuhumu kwao ingekataliwa. Wanaokunywa kahawa huinywa kwa sifa gani?
Kunywa kahawa huinywa kwa sifa gani? Ya salam, ya salam, wanaokunywa kahawa huinywa kwa sifa gani? Ndivyo ambavyo amekuja wa kumwita Salim Makame Salim maarufu Samasa kutoka pale maeneo ya Kiuyu Minungwini. Sheikh Omar, wewe unakunywa kwa kitu gani kwani?
Mimi nakunywa tu.
Eh?
Si kwa ladha yote.
Ah, haiwezekani.
Nakunywa tu.
Eh?
Lakini nakunywa kahawa.
Eh. Kwa kinachokufanya hasa, manake kinachokuvutia katika kahawa kinakuwa nini?
Ule uchungu wake.
Ule uchungu wake.
Naam.
Alafu hapo nyuma umetoka umetuuliza, umeulizwa swali ukasema kwamba chochote kilichokuwa kitamu. Sasa uchungu wake kwako wewe bado pia kichungu, Sheikh Omar.
Kwangu mimi ni kitamu hicho.
Kiswahili twakijua ujue.
Uchungu pia ni utamu kwangu.
Ha, si sawa, si
Kwangu mie ni utamu pia. Japo kwa ni uchungu lakini utamu kwangu.
Sasa kwako wewe itakuwaje utamu na kati ushatuambia vichungu? Sheikh Omar, mbona wajizonga?
Kwani uchungu au utamu? Wajizonga mwenyewe.
Wajizonga wewe, maana ushatutajia uchungu alafu sasa hivi watuambia eti manake.
Mimi sijizongi, mimi niko vizuri hapa. Mimi nimejizongoa vizuri.
Ala.
Wewe ndo unajizonga.
Sheikh Omar, naona sikuelewi elewi hivi.
Unielewi, utanielewa ladha mwanana hizi.
Ala. Lakini hapa anasema katika ubeti wa ngapi huu? Haya, tuangalie ubeti wa tatu Sheikh Omar. Tutapata jawabu lako sasa hivi.
Ni wazee wa makamu wanaopenda kahawa,
Bado twende.
kuikosa ni vigumu, huifanya kama dawa.
Ya salam.
Kwa vijana ni adimu kunywa kwa kujihashua.
Kama Omar, Ya salam, ya salam.
Wanaokunywa
Wanaopenda kahawa huinywa kwa sifa gani?
huinywa kwa sifa gani?
Ya salam, ya salam. Ameeleza hapa, anaitwa Samasa, Kiuyu Minungwini ndipo anapatikana.
Swali lako liko wapi?
Mimi kashanipa majibu, tunamaliza mada hiyo. Wanaokunywa kahawa vijana, amemaliza yeye. Mama Darush kutoka pale Vikunguni, acha nimweke kando sasa Samasa, nimtazame Mama Darush kutoka Vikunguni. Yeye anasema lipi hasa kosa lao? Ndio nyinyi Sheikh Omar mnakuja kutetewa sasa hapa?
Naam.
Auliza Mama Darush kutoka Vikunguni, kosa lao lipi? Ndio nyinyi vijana mnaokunywa kahawa? Awali husiani na hapa ili?
Halihusiani na hapa.
Alihusiana na hapa eh? Haya, inshallah tuangalie ndani basi inshallah kosa la kina nani hilo?
Na wauliza malenga, majibu nipatieni. Shairi nimelitunga kueleza ya moyoni. Watu wafupi kutengwa, kushushwa yao thamani. Kosa lao hasa lipi, wafupi kutochumbiwa?
Kosa lao hasa lipi na wauliza jamani, kwa wanawake wafupi kuwa wingi majumbani? Ni chache kwao bahati wabakia mitaani. Kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa? Kila mtafuta mke huja na yake masharti, ni lazima achuchuke hata kimke mfupi. Hizi ni dharau peke mpewazo mabanati. Kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa? Nimekuja redioni jambo hili kuuliza, washairi naamini mutakuja kunijuza. Iwapi yao thamani wake wafupi kubezwa? Kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa? Ilahi Mola wadudi hajakosea kumba, kawaweka makusudi wanayo haki kupendwa. Dharau kwao zazidi waume wana waponda. Kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa? Nambieni ni baini wasiwasi uondoke, hamuwaposi kwa nini na waoni wanawake? Munawashusha thamani wabaki wahuzunike. Kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa? Ninaitoa ahadi kila mtu asikia, atakayejitahidi majibu kunipatia. Ninayo kubwa zawadi ya kuja mzawadia. Kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa? Kwa hapa natia nanga, nenda vyangu pumzika, na waachia malenga, majibu kuyatafuta. Kwa beti waje zipanga, na vina vinosomeka. Kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa?
Kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa. Ya salam, ya salam. Anaitwa Mama Darush kutoka pale Vikunguni, yeye ameuliza kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa. Sheikh Omar, kosa lao lipi la kuwa kwani?
Naam. Kosa lao
Kwa sababu anasema hapa kosa lao hasa lipi nauliza jamani, kwa wanawake wafupi kwa wingi, kuwa wingi majumbani ni chache kwa bahati wabakia mitaani. Akasema tena, kila mtafuta mke huja na yake masharti, ni lazima achuchuke, hataki mke mfupi, farasi kapanda juu kama singamia, kwani hizi ni dharau peke, mpe wazo mabanati. Kosa lao hasa lipi wafupi kutochumbiwa?
Amefanya uchunguzi kwanza, amefanya utafiti Mama Darwesh, akajua kwamba hile nalolisema ni kweli.
Yeye si muhanga lakini
Wahao ye si muhanga, Namjua.
wamjua. Sasa basi kama yeye si muhanga itakuwa ujumbe
Nini? Mbona kigugumizi kikubwa na
Si kigugumizi, mimi sina kigugumizi, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Nini sasa? Mbona bana maneno sasa?
Ndio maana kashafanya utafiti ndo akakwambia hapa kwa salahu asalipi na waulize jamani, kwa wanawake wafupi kwa wingi majumbani wamejazana. Ni chache kwa bahati wabakia mitaani. Kila anayetaka mke akwambia nataka farasi aliyekwenda hewani,
Twiga.
Twiga si sana, majina hayo hayatumiki. Farasi kama si farasi ngamia alotumia Wanaotafutwa.
ndio wanaotafutwa.
Na bila shaka sitaki niseme. Wacha nimweke kando mtazame Masuda basi Shakra kutoka Nyerere. Yeye anasema kazi ya bodaboda ndio ambayo amekuja nayo yeye leo. Tuitazame ndani inshallah. Sheikh Omar, si wewe vile ulikuwa unaambiwa unataka kazi hii eh?
Sio mie.
Sio wewe? Basi yupo sahibu yangu mmoja aliniambia ataka kazi ya bodaboda. Yusuf Albahari. Ya salam, ya salam, tuangalie ndani.
Yusuf Albahari huyo ustazi wetu.
Mmoja ndiye Rabbana tokea azali yuko, wa pili katu hakuna singie mfadhaiko. Ninasema kwa mapana musipate mshituko, kwa kazi ya bodaboda ustadhi haifai. Kusikizana hakuna la kuambizana kuko, kasoro nimeshaona katika machumi yako. Si usiku si mchana, wendapo huku na huko. Kwa kazi ya bodaboda ustadhi haifai. Sione ina maana, sikiza langu tamko, si fitina ninakana, ipime akili yako. Usione na kubana kukinga riziki zako. Kwa kazi ya boda boda ustadhi haifai. Unawabeba vimwana madume mchanganyiko, huwa wanapakatana idadi watatu huko. Cheki walivyogandana sasa heshima haziko. Kwa kazi ya boda boda ustadhi haifai. Mikono ya bizaina pajani kwa Jumaiko, musiseme na tukana au naivunja miko. Kila mmoja aona majiani yapitapo. Kwa kazi ya boda boda ustadhi haifai. Nyote munaongozana wapeleka mdundiko, safari zisomana na wapige stiko. Ustadhi na kutona waifuja hadhi yako. Kwa kazi ya boda boda ustadhi haifai. Kazi ziko nyingi sana za kupata mshiko, boda bora kuwachana uachie wenzako. Tusije laumiana akhera huko twendako. Kwa kazi ya boda boda ustadhi haifai. Hao mulopakizana mukatoka mutokako, wawili wanajuana ila wewe peke yako. Mara waweza kubena wakaiba honda yako. Kwa kazi ya boda boda ustadhi haifai. Usinijadili sana kwani mimi ndugu yako. Waswahili wamenena kipende kilicho chako. Amri ya Maulana ujumbe ufike kwako.
Kwa kazi ya bodaboda ustadhi haifai.
Kwa kazi ya boda boda usidhi haifai. Ya salam, ya salam. Aitwa Masuda basi Shaha Babu Ndevu kutoka pale maeneo ya Nyerere Zinjibar, anasema kazi ya bodaboda ustadhi haifai. Ujumbe wa
Nani?
Yusuf Albahri?
Ustadhi.
Nimekuuliza swali. Hebu twende straight kwenye swali langu. Swali jepesi kabisa. Ujumbe wake huu.
Ustadhi haifai kazi ya bodaboda.
Shekhe, nimekuuliza swali wewe.
Shekhe,
Ujumbe wa kwake Albahari huu. Mbona wafanya mambo yakawa marefu? Alafu tukishatoka tena uanze ujumbe wa Albahari huu.
sijui manake Babu Ndevu hakumtaja nani.
Hakumtaja nani? Maanake mambo ya tena Allah, ya salam, ya salam. Tumtazame Mama Nihila kutoka pale Tasini PBA, anasema nina roho sina jiwe. Naona muda umetutupa mkono kiukweli. Twende mbio mbio basi bado tumalize bila shaka.
La mwisho tunamalizia inshallah.
Baada ya Mama Nai, baada ya Mama Nihila nafikiri atamaliza na Haji Ahmad Haji kutoka pale maeneo ya Mtoni Mji Mwema. Tutazame ndani inshallah Mama Nihila anatuambiaje.
Dahari linitibue linisokote mwishowe, napaza nisionewe, kwenye haki nitetewe, nina roho sina jiwe, mengine nipunguziwe, wacha langu nifunue, roho ni donge nitoe. Mengine nipunguziwe, angalau nipumue, vipi yangu muchungue, bila kuridhi mwenyewe, vijiweni muyatowe, nichekwe na nionewe, nina roho sina jiwe, mengine nipunguziwe. Mwasaka kwipi natowe, nilifanyalo lisiwe, kwayo mizungu munowe, bahati kwangu zing'owe, chuma uletea kawe, nikipata chokiniwe, nina roho sina jiwe, mengine nipunguziwe. Musichoke muvumbue, ya wahenga mufunue, kila baya lenu liwe, ili dhara ningiwe, niwe nisijielewe, nanyi furaha mujawe, nina roho sina jiwe, mengine nipunguziwe. Jueni yenu mwishowe, hata warudi wenyewe, nanyi nje ya watowe, wakuwapo wawasiwe. Kila kavuli juliwe, na hadi liwe lirowe, na ndipo hapo mujue, pakukimbia pasiwe. Mwatanga hadi murowe, sababu muniumbue, munikomesheni nowe, jirani dhiki ningiwe, kwenye hadhi nitolewe, nyinyi raha munogewe, nina roho sina jiwe, mengine nipunguziwe. Na hebu kwangu muyawe, niacheni nipumue, sauti hii nitoe, bongo zenu zifunue, ulimwenguni ujue, shari hurudi mwenyewe, nina roho sina jiwe, mengine nipunguziwe. Chimba kisima unawe, utaingia mwenyewe, ikisha yote umpewe, husuda na zote ngowe, hapo majuto utowe, yasokina ya kutue. Na waonya muelewe, mashambenga
Ninoyonya muelewe mashambenga munitue. Ya salam, ya salam. Anaitwa Baba Nihila kutoka pale Tasini Pemba, namweka kando namtazama Haji Hamadi Haji kutoka Mtoni Mji Mwema. Yeye anamaliza anatuambia malezi yamefanya nini, au ndo hayo inamkuta Mama Nihila? Amekosa malezi yeye, sijui au hawa tuangalie nani inshallah.
Hodi hodi majumbani, baba mama itikia, nina ujumbe makini nataka kuwaambia kuhusu wana jamani, hasa munavyowalea. Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia. Leo wana majumbani kwa pozi wajinkalia, lolote wakitamani kwao hujifanyia. Chanzo chao kwa yakini wazazi mwayachangia. Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia. Malezi ya kizamani sasa yameshapotea, malezi ya kifesheni watoto wanalelewa, na hata wafanye nini wazazi waangalia. Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia. Kuna na hili jamani, usiku ukiingia, wazazi hao jamani, chumbani hujilalia, wana wako ukumbini chanali waangalia. Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia. Wazazi hawa jamani, fahari wajionea, inapofika jioni huwatuma wana pia. Kabane namba fulani sidi kutuletea. Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia. Na mikato ya kihuni watoto wajikatia, baba mama yu nyumbani wao wanafurahia. Huu si utamaduni wazazi mwangamia. Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia. Watoto ni mtihani Mola ametuletea, basi tujitahidini wana tunapowalea, tuwe kama wa zamani malezi walobobea. Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia. Malezi yalo thamani vipi yatajirejea? Watunzi niambieni wapi tulipokosea, ili tuwe furahani kwa Mola tukirejea. Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia.
Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia. Ya salam, ya salam, anauliza haya ni malezi gani walimwengu na wambia. Asema malezi yale ya kizamani sasa yameshapotea, malezi ya kifesheni, watoto wanalelewa hata wafanye nini wazazi wanaangalia. Haya ni malezi gani walimwengu na wauliza. Mikato ya kihuni watoto wajikatia, baba mama yu nyumbani wao huwafurahia. Tena wakati mwingine wao ndio ambao wapeleka watoto kwenda kuwakata. Huu si utamaduni, wazazi mwangamia. Haya ni malezi gani walimwengu na waambia. Watoto ni mtihani Mola ametuletea, basi tujitahidini wana tunapowalea tuwe kama wa zamani, malezi walobobea. Hakadha akasema tena, kuna na hili jamani, usiku ukiingia wazazi hawa jamani chumbani hujilalia, wana wako ukumbini chanali wanaangalia, wakibadilisha ile waelekea nyingine. Haya ni malezi gani walimwengu nawaambia. Haji Hamadi Haji ndiye ambaye anatuhitimishia kutoka pale Mtoni Mji Mwema, akiuliza haya ni malezi gani. Bila shaka ametukumbusha moja katika mambo adhimu ambayo hakadha sisi ama wazee wetu walitutengeza sisi tukafika kuwa na maadili ambayo tuko nayo bila shaka, lakini hakadha vile vile sisi ndio tutengeza watoto ambao watakuwa si watoto wa kukuombea dua, si watoto wa kukukumbuka baada ya kusha kuondoka katika ulimwengu huu. Ndugu yangu katika imani, na ukumbuke ya kwamba wewe ni mpita njia.
Kama Mtume alivyosema, ishi fi dunia kaannaka ghariba, ishi katika dunia kama mgeni, wakati wowote unaweza kuisha ugeni wako na ukarudi kule ambako wewe watokea. Bila shaka sote tutatokea katika ardhi, kutokana na ardhi, na tutarejea huko kwa Allah tabaraka wa taala. Almuhimu kujitahidi kufuata mila za Kiislamu, kwani Allah amesema hawatokuwa radhi Mayahudi na Manasara mpaka wahakikishe tumefata mila zao, tukawa tunakata nywele, tunapunguza huku tukawacha juu, tukapunguza za chini, kama vile ambavyo alivyokuwa akikata Firauni. Na Mtume amekataza hili kwa hadithi sahihi kabisa, ni haramu kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi bila shaka katika malezi ambayo tunahitajika kuyazingatia kama Waislamu. Mimi niseme kwamba sina la ziada, ulikuwa nami naitwa Ridhani Sharif, lakini sikuwa peke yangu katika Sauti Ladha Mwanana zikitiwa nakshi munakasha kabisa, mubashara kabisa leo kutoka hapa studio hizi za Riyadh TV Online ZNZ. Anaitwa
Ni mimi ndugu yako Omar Muhammad Suleiman kupitia Sauti Ladha Mwanana kabisa. Tufuatilie katika vipindi vinavyofuata.
Sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea. Director wangu siku ya leo anaitwa Ahmad Bakari Mwito HB, ndiye ambaye alikuwa basi anatudirect siku ya leo. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Ijumaa baada tu ya salatu al-asr ya siku ya Ijumaa insha Allahu taala. Maa salam.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.